Jina langu naitwa Mtumishi Victor wa huduma ya Nuru Angavu au Nuru Angavu Ministries. Huduma yetu imeanza rasmi kuanzia mwaka 2014. Kabla ya hapo huduma hii ilikuwa inafanyika lakini katika maeneo ya upendo peke yake. Mpaka ilivyofika 2014 tukapata maono ya kuongeza huduma hii, sio katika maeneo ya upendo tu, tukaingia katika maeneo mengine ya ibada, yani ya kumwabudu Mungu na kupeleka habari njema. Kwa hiyo huduma yetu ina malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza ni lilo tuliloanza nalo kabisa, yani upendo, tukifuata wito wa Bwana wetu Yesu Kristo unaosema ya kwamba sisi tunajulikana ya kwamba ni wanafunzi wa Yesu Kristo kama tunapendana sisi kwa sisi. Na tunajua katika Agano Jipya amri iliyo kuu ni upendo, upendo kwa Mungu na upendo kwa wenzetu. Kwa hilo ndio lengo kubwa, na katika kutekeleza lengo hili kubwa la upendo, tunachofanya ni kuwafikia watu. Maana neno la Mungu linasema kwamba hatuwezi kusema tunampenda Mungu tusiyemuona wakati tunamchukia jirani ambaye tuko naye kila siku. Kwa namna tunavyowafikia watu ni kuangalia, kuwatafuta na kuwafikia watu wahitaji zaidi katika jamii. Biblia inasema ya kwamba maskini hawatakoma kamwe katika uso wa nchi milele, hawatakoma. Ni kweli kila jamii mahali popote duniani kuna watu ambao ni wahitaji na watu ambao ni maskini. Tangia wakati wa Yesu watu hawa wapo, na ni wito tumeitwa na Mungu tuweze tukawasaidia, tukakutana na watu wahitaji, watu maskini katika jamii. Kwa hilo sisi tunalifanya kama lengo la kwanza na lengo letu kubwa ambalo limezaa sehemu nyingine za huduma. Tunalifanyaje? Tunawatafuta watu wahitaji katika jamii, tunakutana na mahitaji yao.
Subscribe in the mobile app for multi-track worship music for your ministry today.
Wanahitaji kubwa la upendo, wakutana na watu ambao watazungumza nao habari za shida mbalimbali, changamoto mbalimbali wanazokutana nazo, wapate watu wa kuwapenda, watu wasiopata watu wengi wa kuwatembelea na kukutana nao. Tunakutana nao, tunawaonyesha upendo wetu, tunaongea nao, lakini tunawapatia mahitaji yao. Huduma ina utaratibu wa kujikusanya kupitia kwa wanachama wake wenye uwezo na kipato mbalimbali, na ili kuweza kutoa vile ambavyo Mungu amewajalia na kuwasaidia wengine. Kwa tuna watu wa kaliba mbalimbali katika huduma, lakini tunamshukuru Mungu ametupa watu ambao wanaelewa umuhimu wa upendo na hasa kwa watu wahitaji. Kwa hiyo kupitia kwa watu wetu wenyewe na watu wachache wenye mapenzi mema, wachache sana kwa sasa hivi, ambao pia wanaelewa kile ambacho tunakifanya katika kazi ya ufalme wa Mungu, tunaweza kuweka kile ambacho Mungu ametujalia kwa ajili ya kuwafikia watu wahitaji. Tunafikia makundi mengi ya watu wahitaji, kuanzia wagonjwa mahospitalini, watu walio magerezani waliofungwa, watu wenye mahitaji mbalimbali kama wazee, watoto yatima, vituo vya watoto yatima, vituo vya kulelea wazee. Tunawapatia mahitaji yao mbalimbali ya chakula, nguo na vitu vile ambavyo ni vya muhimu ambavyo hawana namna ya kuvipata kulingana na ulemavu au kulingana na hali zao za kimaumbile. Huduma pia inakutana na mahitaji maalum pale ambako inabidi, hasa ya watu ambao wamekosa makazi. Kwa mpaka sasa huduma imeshakutana na mahitaji ya kuwajengea watu wazee ambao walikuwa hawana makazi na hawana mahali pa kulala, wazee takriban watatu Tukaweza kuwajengea mahali pa kulala na kuwapatia vile vitu ambavyo ni vya msingi kwa ajili ya kujikimu kwenye maisha yao. Kwa hiyo ndio sehemu ya kwanza ya upendo. Lakini kila mwaka inavyofika mwezi wa 10 ni kilele cha huduma kwa ajili ya kuwahudumia watu wahitaji. Kipindi hiki cha mwezi wa 10 huwa tunakusanya wahitaji mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kwenye jamii tunayoishi na kutoka maeneo mengine hususan katika jiji la Dar es Salaam. Tunawakusanya pamoja. Kwa mfano, mwisho tuliweza kukusanya zaidi ya wahitaji 120 kwa ajili ya kuwa nao, kwa kufanya nao karamu, tukifuata wito tuliopewa na Bwana wetu Yesu Kristo ya kwamba tunapofanya karamu tuwaite watu maskini, vilema, viwete, vipofu, kwa sababu watu kama hao hawana kitu cha kuturudishia. Tunapofanya karamu tuwaite watu hawa, maana hatutarajii malipo hapa duniani, bali tutalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Kwa mwezi wa 10 ni kilele cha maadhimisho hayo, na huwa tunakifanya na tunaweka mifuko yetu pamoja kama nilivyosema, watu wetu mbalimbali, basi tunaweza kuwahudumia. Katika mwezi wa 10 wa mwaka jana ambao ndio ilikuwa kilele chetu cha mwisho, tuliweza kutumia takriban milioni 12, 13 katika kuhakikisha kwamba tunaandaa tafrija hii ambayo mbali na kula na kunywa na kufurahi pamoja nao, huwa tunawapa pia mahitaji yao muhimu kama take home, waende nayo nyumbani, vyakula na mahitaji mengine kama kodi za nyumba, wale wanaohitaji kodi za nyumba na kadhalika. Kwa hilo ndio lengo la kwanza la upendo. Kusudi la pili kubwa la huduma ni kupeleka habari njema za Injili ya Yesu Kristo kwa watu wote. Huo ndio wito mkuu ambao tumeitwa na Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, ya kwamba tuende ulimwenguni kote tupeleke habari njema kwa kila mmoja. Kwa hiyo hilo ni moja ya lengo letu kubwa ambalo Mungu alitupatia baada ya kuwa tumeanza kwa muda mrefu na huduma ya upendo. Kwa hiyo mwaka 2014 tukaanza rasmi huduma ya kupeleka habari njema za Injili kwa watu wote. Tunaamini kwamba sasa na neno la Mungu, habari njema za Yesu Kristo ni uweza wa Mungu unaotuokoa. Tunaamini juu ya wokovu na tunaamini Yesu Kristo ndiye pekee aliyekufa msalabani kwa ajili ya ukombozi wetu, na tuna jukumu la kupeleka habari hizi kwa kila mmoja. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa kufanya ibada mbalimbali za kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Subscribe in the mobile app for multi-track worship music for your ministry today.
Tuna ibada zetu za Jumapili, tuna ibada za maombi maalum ya Jumatatu na siku nyinginezo kama vile huduma ilivyojipangia. Lengo la tatu la huduma yetu ambayo iko ndani ya huduma ya kupeleka habari njema ni huduma ya kufunguliwa, Deliverance Ministry. Mungu ametupa neema ya kuwa na huduma maalum ya kuwafungua watu. Tunapookolewa, tunampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Huwa ni mwanzo wa safari ya ukombozi katika maisha yetu. Ni mapenzi ya Mungu tukishaokolewa tuweze kufunguliwa kutoka katika mashambulizi mbalimbali ya kishetani. Kwa mfano, tunafunguliwa kimwili kutoka katika makandamizo ya adui shetani ya maradhi na magonjwa. Tunafunguliwa kiroho kutoka katika mashambulizi ya pepo wachafu, roho wachafu. Tunafunguliwa katika nafsi zetu kutoka katika utumwa wa mawazo machafu ya ulimwengu huu. Kwa hiyo tumemuona Mungu akitenda kazi za ajabu sana za kuwaweka huru watu kupitia katika huduma hizi za kufunguliwa. Tunaamini ya kwamba pasipo kufunguliwa hatutaweza kupata uhuru wa kweli.
Biblia inasema katika kitabu kile cha Isaya sura ya 61 ya kwamba Nabii Isaya akiwa anatabiri habari za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, anasema ya kwamba yeye Kristo alikuja duniani ili kuwaweka huru wale ambao ni mateka, kuwafungua wale ambao wamefungwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Kwa hiyo jambo hili hili ndilo tunalokwenda nalo, na kwa sababu neno la Mungu ni hai na neno la Mungu linaishi, tumemuona Mungu akitenda kupitia katika neno lake kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, watu wakiwekwa huru, ishara na miujiza ikiandamana na injili ya wokovu ambayo tunaihubiri kila mahali na tunaihubiri katika huduma. Kutokana na jambo hili basi, Mungu akatusemesha katika mwaka huu tulio nao 2020 ya kwamba huu utakuwa ni mwaka wa ahadi za Mungu kwetu kama huduma. Tunaamini ya kwamba ni mwaka ambao Mungu amekusudia kwenda kutekeleza ahadi zake nyingi ambazo ziko katika maandiko matakatifu. Tunaamini ya kwamba ni mwaka wetu wa kwenda kuzirithi ahadi za Mungu katika maandiko matakatifu. Tunajua ya kwamba shetani hapendi na wala sio kazi rahisi, lakini tunamwamini Mungu yule aliyetuita, na tumeona kuanzia tulivyoanza mwaka huu Mungu akiendelea kutenda na kutekeleza ahadi zake kama alivyotuahidi. Lakini kitu cha zaidi na cha muhimu sana katika mwaka huu wa 2020 alichosema nasi Roho Mtakatifu ni kuhusu kupeleka habari njema kwa watu, habari njema za Injili kwa watu ili wapate kuokolewa. Kitu kikubwa zaidi kama nilichosema kilichomleta Yesu ni kuokoa roho, yani to save souls, kuokoa roho za watu, kuzileta kwa Bwana Yesu. Dunia hii inasumbuliwa na mashambulizi mbalimbali ya ibilisi kwa sababu ya watu hawajapata kumfahamu Yesu. Hakuna uhuru kamili pasipo kumjua Yesu. Kwa hiyo tunaitwa sisi ambao Mungu ametupa neema ya wokovu kuweza kupeleka habari njema kwa kila mtu ili wapate kuokolewa. Katika kulifanya hivi tukapata mawazo na maongozi ya kufungua Nuru Angavu TV ambayo tunamshukuru Mungu hapa tunavyozungumza ndio tunaanza kuzindua chombo hiki kikubwa. Tunajua kupitia katika mitandao, kupitia katika teknolojia, siku hizi habari zinaweza zikafika mahali popote duniani. Kama dunia hii ibilisi amefanikiwa kueneza uchafu mwingi kila mahali, tunaamini tunaweza tukatumia teknolojia katika kupeleka habari za Injili, habari njema za Injili na kuwafikia watu wengi, hasa zile ambazo tunazitenda katika huduma na kazi ambazo tunazitenda katika huduma, ili watu wengi wakapata kuona na kuamini na kuweza kuokolewa kupitia katika maneno ya Mungu na kupitia katika habari njema za wokovu za Bwana wetu Yesu Kristo. Ningalipenda kutumia nafasi hii kuwakaribisha wote ambao mnanitazama kwenda katika online TV yetu inaitwa Nuru Angavu Online TV kwa ajili ya kuona zaidi kazi na makusudi ya huduma yakitekelezeka kwa vitendo. Kule katika online TV yetu mtapata kuona mahubiri mbalimbali yanayofanyika katika huduma, mtapata kuona kazi za kufunguliwa na jinsi ambavyo Bwana Yesu anatenda kazi zake za kufunguliwa kwa matendo. Mtapata pia kuona namna ya huduma yetu ya upendo inavyofanya kazi na maeneo mbalimbali tunavyofanya pamoja na wahitaji wetu tunaokutana nao. Tunawasihi sana nyote ambao mnatazama muweze mkatufuatilia na muweze mkakaa katika upendo wa Kristo, mkifuata yale ambayo kwa neema ya Mungu ametuita kuyafanya hapa duniani. Basi ningependa kabla hatujamaliza kuchukua nafasi hii niweze nikaomba kwa ajili ya TV yetu hii mpya Pamoja na wote ambao mnatutazama, ili Mungu azidi kuwapa neema, na hata mnavyotazama sasa hivi Roho wa Mungu akawaguse ili muweze mkaenda kumpokea Kristo na kuweza kumfanya Bwana na Mwokozi kwenye maisha yenu. Basi ninaomba kapate kuomba.
Subscribe in the mobile app for multi-track worship music for your ministry today.
Baba, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru maana wewe ni Mungu, wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho. Asante kwa kutupa neema ya kuanzisha kitu hiki ambacho Mungu ni cha kupeleka habari njema kwa kila mtu. Asante kwa ajili ya maono haya. Ninakuomba na kukusihi ufunike chombo hiki cha kupeleka habari njema kwa watu wote, ili adui asipate kukishambulia. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba hata watazamaji wetu watakao kuwa wanatazama na watakao kuwa wanaenda katika online TV ya Nuru Angavu ili kuweza kwenda kutazama kazi na matendo yako makuu. Mungu ukawaguse mioyo yao, na hata wale wanaotazama sasa hivi waguse mioyo yao. Roho Mtakatifu ukapate kwenda kugusa moyo wa yule anayetazama, ukaufungue akapate kwenda kukutambua wewe, ukafungue fahamu zake akapate kwenda kupokea ufunuo wa neno la Mungu, ili Mungu akapate kwenda kujua ya kwamba wewe ulimwachia Yesu Kristo kwa upendo wako, na neno lako linasema ya kwamba kwa upendo huo ulimwachia Yesu Kristo ili aje duniani, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima tena awe nao tele. Kwa jina la Yesu ninaomba uzima tele kwa watazamaji wetu na wale wote wanaotufuatilia. Amen.